Wanadamu tumepewa maarifa na uwezo wa ajabu ambao tunautumia kufuga viumbe vyote vilivyoko majini, nchi kavu na hata vinavyoruka angani. Ajabu, ajabu, tumeshindwa kufuga kiungo kimoja tu kilichoko katika miili yetu, nacho ni ulimi. Wanadamu tumepewa maarifa na uwezo wa ajabu ambao tunautumia kufuga viumbe vyote vilivyoko majini, nchi kavu na hata vinavyoruka angani. Ajabu, ajabu, tumeshindwa kufuga kiungo kimoja tu kilichoko katika miili yetu, nacho ni ulimi. Ajabu, ajabu, tumeshindwa kufuga kiungo kimoja tu kilichoko katika miili yetu, nacho ni ulimi. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Ulimi ni moto tena ni upanga mkali, kwa neno moja huleta ugomvi, masengenyo mengi, majivuno, uongo usioisha. Kweli ulimi huu tuwe makini kwa ndimi zetu. Ulimi hutoa laana, kwa ulimi hutoa tena baraka, kwa ulimi twamuhimidi Mungu na kwa ulimi twamkataa Mungu. Ulimi ni moto tena ni upanga mkali, kwa neno moja huleta ugomvi, masengenyo mengi, majivuno, uongo usioisha. Kweli ulimi huu tuwe makini kwa ndimi zetu. Ulimi hutoa laana, kwa ulimi hutoa tena baraka, kwa ulimi twamuhimidi Mungu na kwa ulimi twamkataa Mungu. Ulimi hutoa laana, kwa ulimi hutoa tena baraka, kwa ulimi twamuhimidi Mungu na kwa ulimi twamkataa Mungu. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu Utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote